Yes, it's a brand new day kwako mtazamaji wa Tuty TV. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa wa Tuty TV na uweze kupata zile update zote za Upper Town. Leo moja kwa moja katika Catch Up ama Insta Story tunakujuza kuhusiana na mwanadada kutoka nchini Nigeria, si mwingine anaitwa Tiwa Savage. Tiwa Savage bwana ameachia ngoma kali sana akiwa na Brandy, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana huko nchini Marekani. Ngoma yake hiyo inajulikana kwa jina la Somebody's Son iliachiwa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ngoma hiyo ilipostiwa na mwanadada Brandy ambaye yuko nchini Marekani. Brandy aliiposti na kuandika caption ambazo zilikwenda value sana na kila mmoja alitamani kufahamu kwa nini Brandy ameweza kuiposti ngoma hiyo, na kikubwa ambacho kufahamu ni kwamba mwanadada Nicki Minaj ambaye yuko huko nchini Marekani, rapper ambaye anafanya vizuri sana huko nchini Marekani, Nicki Minaj alisema kwamba anaipenda sana hiyo ngoma ya Somebody's Son na amekuwa achoki kuisikiliza kwa muda mrefu sana. Mara kwa mara amekuwa akiisikiliza ngoma hiyo na amesema kwamba ana wish one day afanye kazi na Tiwa Savage. Lakini kumbuka vile vile kuna mwanadada anajulikana kwa jina la Malia Kelly au wengine wanamuita Mariah Carey. Mwanadada huyo bwana pia amethibitisha na kwamba kusema anaikubali sana hiyo ngoma na ameona vitu vingi sana ambavyo vipo kwa Tiwa Savage na anahitaji na vile vile afanye naye kazi Tiwa Savage. Sasa tunajiuliza kibongo bongo kuna wasanii gani ambao wako very special loyal kufanya kazi na wasanii wa Marekani, kwa sababu mpaka hivi sasa tumeona wasanii wako wengi sana nchini Tanzania, lakini wamekuwa kama vile hawafanyi kazi na wasanii wa Marekani. Kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri lakini hawana zile connections za kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Mariah Carey, kama kina Brandy, kama kina Beyonce. Kibongo bongo sidhani kama inaweza katokea, na kama inatokea basi dondosha comment yako hapo chini. Tuzetu katika kurasa ya pili ambapo imefanya vizuri sana, kurasa ya kwake Lulu Diva ambapo ilipostiwa katika kurasa ya Wasafi. Lulu Diva bwana aliulizwa maswali mawili matatu kuhusiana na watu ambao wananyang'anywa wapenzi wao. Je, anaonaje? Yeye alisema kwamba ni kitu cha kawaida sana kwamba mtu kunyang'anywa mpenzi ni kitu cha kawaida sana, na kwamba ukiona mtu kanyang'anywa mpenzi sio mara ya kwanza, kwa sababu hii sio kitu cha kushangaza sana duniani, na kuna watu wamenyang'anywa wapenzi na sio watu wa kwanza. Kwa hiyo ya kuhitaji maongezi mengi na kusema kwamba yeye angetaka tu kusema kwamba kunyang'anywa mpenzi ni kitu cha kawaida na hawezi kuzungumza mengi. Huyo alikuwa ni Lulu Diva katika Refresh ya Wasafi TV. Kurasa ya tatu ni kuhusiana naye Tunu Hassan. Huyu mwanadada ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Tunu Hassan bwana aliposti katika kurasa yake ya Instagram na alikuwa anazungumza kuhusiana na watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Caption yake ya Insta ilikuwa inasomeka hivi: hivi kweli tukiacha ushabiki imefikia hatua tunatolewa kwenye mashindano ya kimataifa na tupo nomo tu, kisa tumemfunga mtaani katika ligi. Sasa mpira wetu unaenda wapi? Tutafikia lengo kweli? Ukisema ukweli shida, ukisema uongo taflani, ukisema ukae kimya mtihani. Huyu alikuwa ni Tunu Hassan ambaye amefunguka katika kurasa yake ya Instagram na kuandika maneno haya kuhusiana na watani wa jadi. Kama ulikuwa hujainyaka basi inyake hiyo. Tumeweza na Haji Manara ambaye amepostiwa na Maulid Kitenge katika kurasa ya Instagram. Maulid Kitenge bwana alimposti Haji Manara na kuandika caption ilikuwa inasomeka hivi, ambapo caption hiyo ilikuwa inamhusu Haji Manara, ikisomeka ya kuwa Haji Manara kwenda kuwashtaki Simba kwa sababu ya mkataba, yani mikataba ambayo ilikuwa inafanyika Simba wamefanya kazi na Haji Manara kwa kipindi kirefu sana, alafu mwisho wa siku wajampa mkataba na wamekuwa wamefanya naye kazi kwa muda mrefu. Hivyo Haji Manara amepost katika kurasa yake ya Instagram na kusema kwamba atawashtaki wana Simba na kusema kwamba iwe fundisho kwa waajiri wote ambao wamekuwa wakiwafanyisha watu kazi bila mkataba. Sasa sijajua inakuwa vipi hapo. Hii hapo ni Catch Up na hii ni Insta Story, mimi Msafi_47. Don't forget to subscribe, like and comment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa ambaye unajipatia zile Catch Up na Insta Story mbalimbali. Hii hapa ni Extra, au sio? Kibabe sana. And ciao.